Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almab'uthi rahmatan lilalamin, amma ba'd. Kwa mara nyingine katika ukumbi wa kheri na baraka, muulizaji anaulizia ni ipi hukmu ya mtu kuujibu muadhini ambao wenye kuadhini katika mobile ama wenye kuadhini kwa kupitia redio ama kwa kupitia TV. Suala hili aliuliziwa mwanachuoni Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, bali imekuja katika majmuu ya fatawa zake Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, akasema ya kuwa adhana ambayo inayoadhiniwa kwa kupitia vyombo mbalimbali, muadhini huo unagawanyika katika vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza ni muadhini ambao wenye kuadhiniwa katika redio ama katika TV, lakini ukawa muadhini huo unaadhiniwa kwa wakati wake wa sala, bimaana wakati wa asri muadhini anaadhini na kuna chombo fulani ambacho kwamba chenye kunini kurekodi ule muadhini, basi asema muadhini huo unaingia chini ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha sami'tumul muadhdhina faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhin, pindi mtakapokuusikia muadhini basi semeni kama namna anavyosema muadhini, bimaana muujibu muadhini huo madamu ni adhana ambayo yenye kuchukuliwa live. Kisha asema sampuli ya pili ama kigawanyo cha pili cha adhana ambayo yenye kupitia katika vyombo mbalimbali kama redio na TV, asema ni muadhini ambao uliorekodiwa kisha ukawa ni wenye kuwekwa kwa wakati ambao kwamba si wakati wa sala. Asema Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, muadhini huo unakuwa ni muadhini kwa jina, lakini sio muadhini wa kiuhakika ule ambao kwamba uliokusudiwa na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, mutakapokusikia muadhini basi ujibuni kama namna anavyosema muadhini. Hivyo kigawanyo cha kwanza kile ambacho kwamba ni adhana yenye kuchukuliwa live, Muislamu atakaniwa aujibu, na kigawanyo cha pili ambacho kwamba ni adhana ya kawaida imeseviwa katika simu, kisha mtu akawa ni mwenye kuweka kwa wakati wote, ima kutakusikiliza ama katika redio pengine imeletwa kwa wakati ambao kwamba sio wakati wa swala, basi adhana hiyo haina ulazima wa kujibiwa. Hivi ndivyo alivyojibu mwanachuoni Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, na ujuzi zaidi uko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.